Lakini nikiangalia mechi ya Yanga Africans dhidi ya Tanzania Prisons jana, tatizo la Yanga vile vile, Yanga bila Pacome ni kama pawatila.
Yanga bila Pacome
Ni pawatila, haina speed lakini inafanya kazi ya kubeba mizigo aina yote. Pawatila nafikiri unaifahamu. Ndicho ambacho nakiona kwa Yanga. Wanacheza vizuri sana, lakini wanapopata timu ambayo imeorganize kuwazuia kwenye nafasi, Yanga bila Pacome wanapata ugumu sana kushambulia. Kwa nini? Pacome ana kasi sana kwenye matukio, haswa mstari wa mwisho wa mashambulizi. Kwa hivyo mshambuliaji yoyote anayekuwa anacheza na Pacome anakaa kwenye maeneo kwa usahihi, kwa sababu Pacome anakuja kushambulia mistari, anashambulia half space. Anapokosekana Pacome, aina ya wachezaji waliosalia Yanga ni watu wanaotaka kucheza kwenye nafasi ambazo hazipo. Pacome anaweza kucheza kwenye nafasi ambazo hazipo, hawa wanataka kucheza kwenye nafasi ambazo zipo. Sasa mechi ya jana ambao Tanzania Prisons walikuwa wamesit deep, ilikuwa inakosa ubunifu wa kuweza kupenya ile ngome kwa haraka ili kwenda kuwatoa katika mtindo wao wa kucheza kujilinda, japo Yanga walikamata flow ya game. Sasa mtindo huo wa kucheza ndio sana pawatila. Sasa inatembea taratibu, lakini inabeba mzigo na unafika. Watu wa mashambani wanajua Ifakara kazi ya pawatila, lakini kwa kweli wanayo timu ambayo ina uwezo mzuri, isipokuwa inakosa aina ya wachezaji ambao wataifanya iwe bora zaidi. Ndio kitu ambacho nimekitazama katika mchezo jana. Lakini kwa kweli kitu kingine ambacho nakiona kwa Yanga kinatakiwa kirekebishike haraka ni uwezo wa kutengeneza umbo la kujilinda bila mpira. Wanapoteza mpira, kurejesha kwenye mayao inachukua muda mrefu. Bahati tu ni kwamba timu kama Tanzania Prisons sio timu ambayo inacheza kwa kasi. Young Africans hawakimbii kilomita nyingi sana, hawakimbii kilomita nyingi sana kama ambavyo tulizoea Gengen pressing ambayo alikuwa anaifanya Siad, alikuwa anaifanya Gamondi miaka ile, alikuwa anaifanya Merudi. Wachezaji wana speed sana, ndio maana mashabiki wa Yanga timu yao kama hawapendi inavyocheza, kwa sababu wakati wana speed sana, maana yake hawakupi nafasi ukiwa na mpira, hawakupi nafasi bila mpira. Kwa mpira wanakuwa kwenye mayao matukio yote, pasi nyingi watapiga wao, kwa kunyang'anya watakunyang'anya haraka. Staili ya Pedro ni kwamba yeye anachotaka akushambulia ukiwa una umbo bovu la kujilinda. Sasa fasili yake ni kwamba wewe ukinyang'anya mpira wakati anakushambulia unamkuta naye ana umbo bovu la kujilinda.